Kuna kipindi ambacho Chawa Pro Max anayejiita chawa nambari moja katika kiwanda cha muziki wa Bongo Flava, hapa namzungumzia Baba Levo, alifanya show nyumbani kabisa huko Kigoma. Ni show ambayo kwa lugha nyepesi watoto wa mjini wanasema ilibuma. Watu hawakutokea katika show hiyo, watu walikuwa wachache sana ambao walihudhuria show hiyo, na of course yeye mwenyewe alikiri kwamba Kigoma wamemsaliti kwa kiwango kikubwa sana. Nadhani wengi wanaweza kuwa wanajiuliza nini sababu, ni kwa nini Baba Levo show hiyo haikuhudhuriwa na watu wengi sana wakati kule ni nyumbani kabisa, na tunajua kabisa Baba Levo ni mtu ambaye ana jina kwao, amewahi kuwa kiongozi kabisa wa serikali, diwani. Imekuwaje watu kuisusia show yake? Sasa kuna sababu na siri nzito zaidi. Kumbe unaogopa mzimu, mwanaume mzima kakimbia mzimu, umekimbiza watu. Ya kweli hayo? Ndugu mpenzi mtazamaji, hujambo na karibu katika mwendelezo wa habari. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako murwa ya kupata habari, burudani na matukio mbalimbali. Na hili ni tukio la aina yake. Unaweza ukacheka kidogo lakini ukahuzunika, ila huu ndo ukweli kabisa. Kumbe ndio maana walikuwa wanaficha ficha ile sababu ya kufanya show ikawa mbovu, ikaharibika. Kumbe kuna kitu ambacho kinaendelea nyuma ya pazia. So tumesanuliwa rasmi na aibu inarudi kwa Baba Levo. Uchawa ni shida kweli kweli, inafikia hatua mtu unakuwa chawa mpaka unaharibu kazi yako. Ungana nami sambamba katika hii video nikikujuza kinagaubaga ni kwa nini alikimbia na ni mzimu gani ambao aliukimbia Baba Levo huko Kigoma. Sasa kuna kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine wengi inabidi tufahamu kwamba Baba Levo ni mzawa na mtu mwenye jina lake huko Kigoma, lakini wamekuwa katika mlushiano wa maneno na Rhino King kwa muda mrefu kidogo, ambaye huyu ilifahamika ama ilizuka ama ilienea kwamba amefariki kwa ajali ya bodaboda, na kwa bahati mbaya naye hakuweza kuzungumza jambo lolote baada ya uvumi huo, na uvumi huu pia ulianzia kwa Baba Levo. Sasa unaweza kujiuliza ni mzimu gani ambao ameukimbia Baba Levo Kigoma na umemkimbiza vibaya mno. Ni Rhino King ambaye amefanya show yake kubwa katika viwanja vile vile ambavyo alivifanya Baba Levo. Ukipita kwenye Insta story, I mean kwenye Instagram account ya Baba Levo aliandika kwamba mwaka 2022 nitaimba asilimia 80 R&B, huku akiandika na caption inayosema asilimia 80 ya ngoma zangu za mwaka 2022 zitakuwa ni za taratibu R&B, na waliosema siwezi kuimba ngoma za kupoa hamna shida, tukutane mwaka 2022. DJ7 Worldwide akasema kwa sauti ipi, akacheka kidogo afu akaweka alama ya chura. Lakini pia hiyo hiyo akaweka Rhino King siku chache kidogo nyuma hapo, ni siku mbili, akaweka hiyo caption, I mean post ya Baba Levo na kuandika kuwa Baba Levo ndio msanii uliyechanganyikiwa na kupagawa kuliko msanii yeyote Afrika, kwa sauti gani au voko gani? Akaweka kucheka kabisa. Akasema nitaimba R&B alafu my brother Ben Pol na brother Juma Jux waonekane ni level zako. Una wazimu kweli bibi wa Kigoma. Akasema kama Baba Levo kashindwa kuongelea maisha ya sisi mastaa, anataka kuharibu future ya waimba R&B Tanzania waonekane ni wehu vilaza kama yeye. Wenye utapia mlo mwenye utapia mlo kawa mwehu wakachizika kabisa kweli. Baada ya show yake kubuma Kigoma, hayuko sawa kifikra. Sema mnyang'anyeni simu Baba Levo kapagawa show ya watu 7 Kigoma. Sasa hakuishia hapo, Rhino King bado akaenda mbali zaidi, akaweka posti ambayo anazungumza kile kilichotokea Kigoma, huku akisema jambo ambalo limefanya kwa namna moja ama nyingine yeye awe yeye kwenye huko show ya huko Kigoma. Ameongea maneno mengi sana, hebu kwanza msikie katika show hiyo ambayo alikuwa amezungumza maneno haya.
Kuna maneno mengi sana ambayo ameyazungumza Rhino King kupitia ukurasa wake wa Instagram na ameweka kwenye Insta story. Ngoja kwanza kabla ya maneno hayo nikupitishe kwenye ujumbe ambao ameuandika kabla ya kuzungumza wazi na kumchana Baba Levo. Aliweka kipande cha show ambacho aliperform ama aliimba huko Kigoma kwenye uwanja ule ule ama maeneo hayo ambayo Baba Levo yalimzingua na kuandika kwamba asanteni sana Kigoma kwa love mlionipa kijana wenu. Watu 7,000 si haba, kuna waliopata 200. Sasa naamini kuwa nabii nimekubalika nyumbani. Endeleeni kuwa nami kwa kila hatua ninayofanya kwa ajili yenu. Nipo tayari kwa lolote watu wangu wa Kigoma. Kigoma yangu takatifu. Akaendelea akasema, jana nimejaza Kidiama Beach ambako kwa Grace Mbiro, ambapo Baba Levo alipata watu 200 na kiingilio aliweka mpaka bia, watu hawakuja. Mwambieni Baba Levo atafute wazee wenzake akashindane nao, mimi sio Levo yake. Muziki nimeufanya hii ni kumuonyesha kwamba mimi ndiyo mwenye Kigoma yangu na ndiyo mfalme wa Kigoma kwa sasa. Nimepewa mkoba na my role model and my bloody brother Linex Sunday Mjeda. Anasema shukrani sana kaka ama brother Linex Sunday Mjeda kwa malezi yako muziki wetu wa Kigoma. Bila wewe kaka yangu, bila wewe na kaka yangu Chege Chigunda usinge Top Shata, my brother King Kiba officially Kiba, kaka yangu Simba Diamond Platnumz, nyie ndio nguzo ya Kigoma. Tusingepewa heshima kuwa ni mkoa namba 1 wenye vijana wenye talent ya muziki na yenye nguvu ama wenye nguvu na ushawishi hapa Tanzania na Afrika nzima, bila nyie wakubwa zangu. Na wa respect sana kwa kila jambo, hamjawahi niangusha kwa jambo lolote, mpo imara sana, love you brothers. Akawa tag hapo. Anasema asanteni sana kaka zangu wa Tanzania. Anasema shukrani sana Kigoma, na wapenda sana, nitafanya kwa ajili ya kuwatetea na kwa machozi na damu, na vijana watajikomboa kupitia vipaji vyetu. Love you Kigoma, amazing. Na akaweka kialama cha kulia hapa. Hii ilikuwa ni post ambayo aliweka kwa lengo la kuwashukuru Kigoma. Sasa Insta story yake ndiyo ambayo imekuja kudhihirisha. Sema asanteni sana Kigoma kwa upendo na mapenzi mlionipa kijana wenu. Jana kumejaza watu 7,000 sold out. Na wapenda sana wana Kigoma 2022 New Rhino King. Na of course ni new, maana ulishakufa wewe, ushajitabilia kifo. Akaweka posti ya pili ambayo bado pia akasema mwambieni Bibi Levo kuwa Kigoma ni ya kwangu, mimi nimejaza alipopata watu 7 tu, huyu Mungu huyu. Lakini posti iliyofuata ndo akazungumza maneno haya.
Kesho tarehe 25 nimeuza sold out tiketi 5,000 Nairobi. Unajua nimefanya show Zanzibar tarehe kesho tarehe 25 nimeuza sold out tiketi 3,000. Acha nikupe siri, ni maombi ya wanangu wa Kigoma. Mmenilea mwaka mzima, bado The Mafik ikiwa imekufa, nikiwa napiga kiliama, mlikuja mkajumuika na mimi, mlikuwa mnaishi na mimi kila siku. Ndio maana mimi siogopaji, huwa naandaa show na wote na mnakuja, mmekuja, mjakuja. Kama mmekuja kwa sababu ya Rhino King, fanya mikono mbili juu. Leo wote wamekuja kwa sababu yangu, chapa.
Yeah, so hiyo ni kauli ya Rhino King kwa kitamba kabisa na kutuma salamu kwa Baba Levo. Sasa huyu Baba Levo alisema amekufa na ameibuka akiwa mzimu. Je, Baba Levo ameukimbia mzimu? Acha comment yako hapo nami nitapita nayo moja kwa moja, kwa sababu hawa wote ni watu wa Kigoma, Rhino King pamoja na Baba Levo. Lakini ila choshangaza, mwezi wa 11 ilisemekana Rhino King amefariki kwa ajali ya bodaboda, kumbe sivyo, na posti ya kwanza ilipostiwa na Baba Levo. Sasa kama ilikuwa ni kuuana kwenye muziki na zile kiki, basi hazina nafasi. Lakini pia alisisitiza kwamba Baba Levo hamuwezi na wala haogopi chochote. Tangu The Mafik imekufa, yeye amekuwa Kigoma na ndiko anakopiga. Hey, ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, acha comment yako hapo na mawazo yako pia. Lakini usisahau kusubscribe, kutana on notification na kubonyeza alama ya kengele. Nami nikutakie ufuatiliaji mwema mpaka muda na wakati mwingine tunakutana hapa hapa Hatua TV. Niseme tu Hatua TV with you everywhere.